Na swali nyingine?
Sina swali.
Una swali nyingine?
Sina swali lingine.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Kuwa Muislamu?
Ndio.
Takbir Muislamu.
Uko tayari tukufanye Muislamu kama watoto wako saa hii?
Niko tayari kwa sababu watoto wangu wote ni Waislamu.
Takbir! Takbir!
Nataka kusema kitu ya mwisho, Waislamu hawananga madharau.
Haya. Kweli?
Muislamu hata ukienda kwake hawezi kuipuza kenye hata unaweza ongea, ana roho ya ukarimu. Ndiposa saa hizi nasema watoto wangu venye wako huko juu venye waliingia kwa hiyo kanisa, mabadiliko zao zikabadilika, heshima iko, sio venye wale wengine wako.
Hawa Kristo wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu Yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Akajibu yeye ni mwana wa nani? Kule najua vizuri sana, nilikuwa altar boy. Nilikuwa nakunywa kitu inaitwa divai. Wewe unaijua vizuri?
Ndio.
Divai ni nini?
Defy ni wine.
Wine. Pombe Mungu anakubali watu wakunywe kwa nyumba ya Mungu. Tunafundishana. Divai ni wine. Wine ni pombe. Swali, pombe kukunywa katika nyumba ya Mungu inakubalika?
Haikubaliki.
Kwa nini mnakunywa wakati Mungu akubali kunywa pombe kwa nyumba yake? Kwanza Biblia inakataa mtu kunywa divai. Usicheke, tunafundishana. 10:8 kitabu cha Walawi. Hebu sikiza, ndio mambo ambayo ukisoma Biblia itabidi uondoke pale, kwa sababu ni makosa kunywa pombe katika nyumba ya Mungu, kwa sababu pombe wanaokunywa wanakunywa kwa club, sio katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni ibada. Divai ni pombe au kizungu anaita wine, na ukiongeza nyingi utalewa na ni makosa. Safiri 18 Walawi
Inasema Mambo ya Walawi 10:9 inasema hivi mwalimu wangu.
18.
Inasema kisha Bwana akanena na Haruni
Sikiza, Mungu akanena na Haruni. Haruni ni yule waliokuwa na Nabii Musa.
na kumwambia,
Na kumwambia Haruni,
usinywe divai
sikiza, usikunywe divai, kwa sababu divai ni nini? Tutaangalia.
wala kileo chochote,
Wala wewe.
wala wanao pamoja nawe.
Patie microphone. Kumbe Mungu anakataza watu wasikunywe nini?
Defy.
Na ndio mimi nikaona Mungu amekataza, nikaondoka nikaachana na kabisa, kwa sababu divai ni nini?
Na
Ni wine. Wine ukikunywa hiyo divai unafanyika nini? 9:20 Mwanzo
Kitabu cha Mwanzo 9:20
9:20. Sikiza, ukinywa divai unapatikana na kitu gani?
inasema 9:20 kitabu cha Mwanzo inasema hivi mwalimu wangu, Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Naam. Nuhu alikuwa ni mkulima.
akapanda mizabibu.
Nuhu alipanda mizabibu. Divai inatokana na mizabibu.
Inazidi kusema akanywa divai
Akanywa divai.
akalewa.
Patie microphone. Kumbe mtu akikunywa divai
analewa.
anakuwa mlevi. Sasa nyumba ya Mungu hawezi kwenda kuwa mlevi. Ndio naachana nayo. Mungu anasemaje kwa Qur'ani? 5:90 Qur'ani.
Kitabu Al-Karim inasema baada a'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim.
Na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qur'ani 5:90 inasema hivi, mkono wa paka inasema hivi mwalimu wangu, enyi mlioamini, bila shaka
90. Chacha, enyi mliamini bila wasiwasi, ulevi,
ulevi na kamari
Sikiza, ulevi na kamali
na kuabudiwa, yaani kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kuvinginevyo, yote hayo ni uchafu.
na kuabudiwa, Yote hayo ni uchafu.
Inazidi kusema ni katika kazi ya shetani.
Mpe microphone. Kumbe Qur'ani nayo inasema mtu asiwe
Mlevi.
kwa sababu Mungu hataki ulevi. So kuanzia leo hautakunywa divai.
Defy.
Na kama hautakunywa divai, maana yake hautaenda wapi? Katika Roman Catholic wakati tulikuwa na mtu tunamuita father. Kweli uongo?
Ukweli.
Kwa Kiswahili anaitwaje?
Baba.
Baba.
Asanti. Yesu unasemaje? Kuna mtu anaitwa baba huko katika imani, ni kweli tumuite au tuache? 23:9 baba, Mathayo ungekuwa umefika 9.
Niko hapo 23:9 muhimu.
Tunafundisha tu.
13 20 na ngapi mwalimu wangu?
23:9 kitabu cha Mathayo.
9. Ndio ni kwamba mwalimu wangu 23:9 kitabu cha Mathayo inasema hivi mwalimu wangu,
Naam. Sikiza, Yesu anasema wala
wala msimuite mtu baba duniani.
wapi? Kwa nini?
Inazidi kusema maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Aliye mpe microphone. Kumbe Yesu, Biblia inakataza kuita mtu baba wapi? Sio baba aliyekuzaa, ni baba wa imani, kwa sababu yule kule kanisani unamuita baba kwa sababu ya imani.
Imani.
Imani inakatazwa, wala kuita mtu baba mtakatifu, kwa sababu kuna ule kiongozi tulikuwa tunamuita baba mtakatifu, ni makosa. Nanipata vizuri eh?
Nakupata.
Na kuenda ile kitu unaendanga Alhamisi, kwenda kupiga magoti, unaomba Father akuombe, akusamehe, ni makosa. Wewe si unaijua?
Najua.
Unaenda Alhamisi unapiga magoti kwa Father pale, kuna kachemba kametengenezwa, unamwambia baba, nimeiba, nimezini na mke wa jirani na nilichukua sukari ya Abdi pale kwa duka, sikumwambia. Anakuambia mwanangu, enda useme baba yetu uliye mbinguni mara 20, enda useme Maria mtakatifu mara 10, umesamehewa dhambi yako. Kweli uongo?
Ni ukweli.
Hiyo ni makosa kwenda kuambia mtu dhambi zako. Unafaa kumwambia nani?
Mwenyezi Mungu.
Mungu peke yake. Lakini ulikuwa unafanya hali ya kuwa haukuwa unajua. Anipata eh?
Nakupata.
Wewe ukienda kwa choo, huwa unatumia maji au unatumia karatasi?
Natumia karatasi.
Nani aliyekuambia kwa Biblia ukienda kwa choo utumie karatasi? Sisi tumefundishwa ukienda haja ndogo na haja kubwa unatumia maji. Biblia nayo imefundisha ukienda haja ndogo na haja tu kubwa utumie maji, sio karatasi. Kwa sababu ya nini? Hebu kuja kale kale kale, kuja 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 hapa. Na wewe kuja kuja hapa. Kwa sababu gani? Nataka unifunze wewe mwenyewe. Hawa tuseme ni watoto wangu eh? Huyu ni mkubwa na huyu ni mdogo, wote wamejiendea haja, wanaendesha, si unajua ile kuendesha.
Ndio.
Huyu nikaona ni mkubwa, nikampangusa, alafu nikamvalisha nguo mpya. Huyu nikaona ni mdogo, nikamuosha na maji, alafu nikamvalisha nguo mpya. Wewe ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kuna harufu ya kinyesi inanuka, ukaniambia mbona hapa nasikia kunanuka kinyesi? Nitamwangalia huyu niliyemuosha na maji ama huyu nilipanguza na karatasi?
Huyo ndio nilipangusa na karatasi.
Kumbe hata nyinyi Wakristo mnajua karatasi haimalizi uchafu na mnatumia 9:10 Waebrania. Kumbe nyinyi Wakristo wajanja mnajua ukweli, karatasi haimalizi uchafu, lakini mkienda kwa haja mnatumia hiyo hiyo karatasi. Mungu anasemaje? Ukienda kwa haja inafaa utumie maji, sio karatasi. 9:10 Waebrania.
Inasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili.
Hii ni sheria ya mwili. Hii sio mambo ati unazungumza kiroho, haya ni kimwili.
Inarudia ikasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine.
Vyakula na vinywaji. Patia microphone. Tunaambiwa Biblia inasema ni sheria jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, si ndio?
Ni ukweli.
Ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, si ndio?
Ndio.
Na unapoenda haja kubwa na haja ndogo unatumia sehemu ngapi?
Mbili.
Biblia inasema na kutawadha. Kutawadha maana yake ni kuosha. Kama unasikianga Muislamu anasema nimeenda kutawadha, atawadha mikono ya nini? Ni kuosha. Biblia inasema na kutawadha maana yake kuosha kwingine na kwingine.
Wengine.
Si unajua kuna rodwa na kuna kitaa, maana yake unaosha rodwa na kitaa.
Kitale. Na Kitale.
Bi maana kuanzia leo utakuwa ukienda kwa choo umebeba nini?
Maji kwenye mtungi.
Maji kwa mtungi. Na watu wa nyumbani wakikuona unabeba maji unaenda kwa haja, watajua umekuwa dini gani?
Dini ya Waislamu.
Waislamu. Kumbe Biblia inakufundisha uwe Muislamu, na unagojea nini?
Muislamu.
Unangojea nini kuwa Muislamu? Unasubiri nini? Uko na swali nyingine?
Sina swali.
Una swali nyingine?
Sina swali nyingine.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Kuwa Muislamu?
Ndio.
Takbiri Muislamu. Ndio nimalizie kabisa eh? Haya, utarudia nyumba yangu eh? Kuwa Muislamu ni kutamka maneno mawili. Usaa kuwa Muislamu. Usaamua kwa roho yako, sio kulazimishwa na mtu yote, si ndio hivyo?
Ndio.
Haya, sema bismi
Bismillahi
Lahi Rahman
Rahman Rahim.
Rahim. Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu hawa ilaha Allah wa ashhadu hala
anna Muhammadan
wahama wanda
Rasulu Lahi.
rasulu lahi.
Rudia kwa Kiswahili, sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu yoyote
Lakini kwa moyo, ila kulazimishwa na mtu yoyote kuwa Muislamu,
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah.
lakini kwa moyo na kutamka ulimi apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah, hakusa wala hakusaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad,
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba katika ya
hakika ya Muhammad
Muhammad ni mtume
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu, lakini na kuamini.
Nakiri na kuamini. E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, uniongoze nife nikiwa Muislamu.
Waislamu takbir. Mashaallah, huyu ndugu yetu amerudi katika Uislamu. Manake kila mwanadamu anazaliwa hali ya kuwa ni Muislamu. So alitolewa na wazazi, leo anarudi katika Uislamu. So ni jambo ya muhimu sana kuona watu wanarudi katika Uislamu. Ukiona Mkristo yoyote ni Muislamu, alikuwa Muislamu akatolewa na wazazi bila kujua. So Wakristo ni innocent, hawana shida. So kilichobaki ni jina. Unasema jina ya kwanza ulikuwa unaitwa nani?
Rafael.
Rafael. Ukiulizwa Rafael maana yake unajua?
Jina la Rafael
Maana yake nini?
maana yake ni malaika.
Malaika anaitangwa Rafael.
Malaika anaitwa Rafael.
Hai, kali hiyo. Hiyo sijaisikia huyo malaika. Malaika mzungu, maana yake Rafael kijina ya kizungu hiyo.
Hivyo ni malikia
Sasa haya, sasa katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Unaitwa, utasikia mtu akiitwa Muhammad. Muhammad alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Majina, utasikia mwingine anaitwa Isa. Isa ndio Yesu. So tunampenda Yesu mpaka tunachukua jina yake, tunapatiana, watu wanachukua jina yake. Manake ni kama unapopenda babu yako, unapozaa mtoto unamuita babako kwa sababu labda ulikuwa unapenda babako. Hivyo hivyo tunazaa watoto tunawaita Isa kwa sababu tunampenda Yesu, kwa sababu Yesu ni Muislamu ndugu yetu. Unanipata vizuri?
na kupata
Ungependa jina gani katika Uislamu ya kujuana, watu wakikuita tunajua ni Muislamu ndugu yetu?
Muhammad.
Muhammad. Takbiru Waislamu. Jina ya kidume mwenyewe. Yaani hiyo jina ikitajwa kila mahali watu wengine wanatetemeka. Muhammad, mashaallah. Hebu niwaone Waislamu ambao tuko hapa, Waislamu kwa ishara ya mikono, Waislamu. Waislamu tuweke chini. Kaka zangu naomba niwasalimie. Hawa hapa hivi. Kaka, naomba salamu. Salamu wewe tu, nimekuchagua. Salamu nisalimie. Wewe uko na bagi. Na najua naangalia ule ambaye haogopi. Kuna wengine ukimuita anaogopa. Wewe wa bagi ndio naomba nikusalimie. Salamu tu ya Mungu. Unajua kuna wanaume wengine ukiangalia anaogopa, lakini wengine hawaogopi. Wanakuita nani kwa bahati nzuri? Kevin, asante sana. Muislamu Mkristo?
Kristo.
Asante sana. Kevin, kuongea maneno ya Mungu ni vibaya au vizuri?
Ni vizuri sana. Hebu usalimie huyu kijana huyu. Huyu hapa anaitwa Samiri huyu. Msalimie. Huyu amesilimu, njoo sasa pande hii. Huyu amesilimu, njoo pande hii. Njoo pande hii, wewe umesilimu. Angalia. Chukua microphone hivyo.
Ninayo.
Najua kuna pumzika pande hii. Kuna watu ambao kidogo katika Ukristo sijui kwa nini sana sana wanaume huwa wanaogopa sana. Wadada naona hawaogopi sana. Wadada wanakaa wanasikiza na wako sawa sana. Dadangu, naomba nikusalimie pia. Naomba salamu ya Mungu dada. Nasikia Kiswahili? Naomba nikusalimie. Njoo nikusalimie kabisa. Apumzikie hapa hivi. Shekhe wangu mpe kiti hapo, dada yetu apumzikie hapo. Unaona wanawake hawaogopi. Sasa nashangaa, mbona wanawake hawaogopi, wanaume wanaogopa? Mbona wanaume mnafanya wanaume warudi chini hivyo? Dada ukimsalimia haogopi, anakuja anasalimiana. Lakini mwanaume wa Kristo ukimsalimia anaogopa. Kwa nini? Unaogopa nini? Hebu niwasalimie. Kakangu nikusalimie. Wewe uko hapo tu, njoo nikusalimie. Wewe uko na bagi, njoo nikusalimie. Vijana hawa hawaogopi. Wanakuita nani?
Nita Geoffrey.
Geoffrey.
Pia bado tu niko barabarani, nitafuata venye pia watoto wangu wataingia.
Uko barabarani.
Niko
Ustadhi Kasim, njoo ongea na mama dakika kadhaa, manake watoto wake ni Waislamu na yeye anasema pia yuko njiani, manake ameona mabadiliko ya watoto wake, labda walikuwa hivi, saa hii wameshika njia nzuri sana. Alafu uongee na Isaya pale na kijana wale pale, ni kusilimisha tu, hawana shida. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sidhani mama kama kuna kitu imebaki. Kama watoto wako wameingia katika Uislamu, na swali kidogo tunataka kukuuliza wewe. Hawa watoto wako walioingia katika Uislamu, kabla ya kuingia na baada ya kuingia kuna tofauti ama hakuna?
hakuna utofauti yenyewe iko,
Wale ambao wameingia sasa baada ya kuingia kwa dini wanakutumikia vizuri ama wanakudharau, wanaleta maneno?
hawana madharau, wako sawa, haisumbui.
Wako vizuri kabisa, hawakusumbui. Hivyo ndo Uislamu inaamrisha watoto wafanyie wazazi wao. Na mzazi anakuja mara mbili baada ya Mwenyezi Mungu, ni mzazi tu anaingia direct.
Hata sikuwa na baba yao, lakini hawa watoto ndio wananisaidia.
Masha Allah, takbir! Hiyo ndo akhlaq, na Waislamu waendelee hivyo. Hiyo ndo tabia nzuri. Mnafaa wewe ukisilimu, si unachukia watu wako, hapana. Useme hawa si Waislamu, bali unawapenda zaidi, kwa sababu Uislamu unafundisha hivyo. Sasa mama, unasemaje? Kwa sababu hauna swali, watoto wamekuwa wazuri, na wewe mwenyewe najua umefurahia wao kuingia kwenye hiyo dini. Unaonaje pia uingie kwenye hiyo dini, wewe Muislamu?
Lakini wanasema na hivi watoto wangu waendelee, lakini pia wananipa moyo wako hiyo kuwa pia nitafuata venye masharti venye wamesaniambia.
Oh, na wewe pia uko tayari waukue katika dini yao,
Hata mimi niko nafuata tu,
huku unawafuata tu.
niko na hiyo moyo
Na unasemaje sasa ukuwe Muislamu saa hii? Uko tayari?
ya?
Uko tayari tukufanye Muislamu kama watoto wako saa hii?
Niko tayari kwa sababu watoto wangu wote ni wasichana.
Takbir! Ah, acheni njaa bana. Nini mbaya na nyinyi watu wa Lodwar? Yaani watu wawili waliingia kwa dini mnapiga takbir kama mko somo. Takbir! Hakadha, yaani nawaambia mtukuzeni Mwenyezi Mungu, wale wa mjini maana wa Kristo. Msifikirie nawaambia waamke waende wafanye mambo mbaya, hapana, nawaambia mtukuzeni Mwenyezi Mungu. Nao wanasema Mwenyezi Mungu ni mkuu. Sasa mama, utafuatilia nyuma yangu haya maneno, sawa? Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu
Bismillahir Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu wa
anna Muhammad rasulu Allah.
ashhadu Muhammad Rasulu Allah.
Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
Kwa kutamka kwa ulimi yangu
bila kulazimishwa na mtu yoyote,
bila kulazimishwa na mtu yoyote, ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye
hakuna mola apasaye
kuabudiwa kwa
kuabudiwa na ukweli kwa ukweli
ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mungu mmoja tu.
na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ninakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Maneno hayo yanakaa machache, lakini kwa hayo maneno ni kuambia mama yangu, yani unasamehewa madhambi zako. Sasa hii unakuwa kiumbe kipya, unaanza mpya sasa kuanzia, kwa sababu ile wakati wote ulikuwa hujui. Sasa umeanza kujua, umemkubali Mwenyezi Mungu, unafuata sheria yake sasa. Karibu sana mama, na kwa hayo maneno umeshakuwa Muislamu. Wewe imebakia tu jina moja safi sana ambao ukiitwa nao utakuwa unasikia raha. Hebu nipeni jina ya kina dada. Sikiza haya majina alafu niambie ipi imekupendeza. Kuna Khadija, kuna Fatima, kuna Maryam, kuna Amina, kuna Yusra, kuna Halima, mashallah, Aisha, Zainab, Zaitunan.
Mimi naitwa Saitun.
Mashallah kibir. Zaitun, karibu sana. Tumepata Zaitun na Muhammad. Hapo Zaitun, wewe mashallah ushakuwa Muislamu sahi safi, hautakuwa na mambo mingi kwa sababu watoto wako tayari ni Waislamu. Sawa, wenyewe watakuelekeza, watakupa vitabu, utapata maelekezo mazuri. Karibu sana dada Zaituni katika Uislamu. Hawa Waislamu wote kuanzia leo wamekuwa ni ndugu zako na wewe umekuwa ni dada yao.
Sawa.
Hivyo ndo dini inatufundisha, sawa?
Karibu.
Sasa wewe pia Zaituni, ukiona Waislamu, umeona vile ndugu zako watoto wako wanakufanyia, wewe pia uwafanyie hivyo wale familia yako ambao bado hawajakuwa Waislamu. Unazidi kuwa mzuri, usikuwe mbaya, sawa? Alafu kitu kingine Zaituni, usiangalie tabia za watu, utakuwa unaangalia kitabu inasemaje. Ukiona Muislamu anafanya makosa, labda useme hiyo ndio Uislamu. Aha. Mtu anaweza akakosea, lakini Uislamu haukosei, uko sawa. Unaweza kuta labda mimi leo nakuhubiria, kesho nafanya dhambi, leo mimi nafanya hivi, kesho naingia kwenye makosa. Usiseme ule kwa hivyo basi ni sivyo, sawa? Karibu sana. Sisi katika Uislamu tunafuata Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, mpe mic wewe sasa. Mambo mazuri leo. Keti tu hapo hapo.
Nataka kusema kitu ya mwisho.
Haya.
Waislamu hawananga madharau.
Kweli?
Muislamu hata ukienda kwake hawezi kuipuza kenye hata unaweza ongea. Ana roho ya ukarimu. Ndio ndiposa saizi nasema juu watoto wangu wenye wako huko, juu venye waliingia kwa hiyo kanisa, mabadiliko zao zikabadilika, heshima iko, sio venye wale wengine wako.
Mashaallah.
Hayo tu.
Hiyo ndio Uislamu, mashaallah. Karibu sana. Takbir.
Allah
Ngoja kidogo mama, alafu tuongee naye. Nipeni kiti moja hapo hivyo, usiondoke kabla tujapata habari zote kutoka kwake. Usiondoke. Keti tu hapo eh. Asiende bado tujaongea naye tujue.
asikie muhadhara
Asikie pia muhadhara. Haya, mpe huyo.
anayo.
Habari yako kaka? Habari yako? Tumia microphone. Habari yako?
Vizuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Nataka kusalimia kwanza watu.
Wasalimie.
Bwana asifiwe na Kristo. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa James Liwan na nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Umewasalimia hivyo sasa?
Yeah.
Ama umewambia wamtukuze Mungu?
Yes.
Hiyo ni salamu ama ni kumwa?
Hiyo ni salamu. Hiyo ni salamu.
Sisi tukiambia watakbir ni kama hiyo vile umesema haleluya ama Bwana asifiwe.
Ndipo.
Hiyo si salamu kwetu. Kwetu si salamu, ni kumwambia mtu amani, baraka, rehma za Mungu iwe pamoja nawe. Sasa yeye pia anakujibu na wewe pia. Hiyo ndio salamu.
Sinisalamia vile ulisalamia kwa Waislamu wenzako.
Waislamu nimwambia amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Ndivyo.
Asikia Yesu anasalimia aje? Si sisi tunamfuata Yesu? Kaka. Si unamfuata Yesu? Keti chini. Keti sasa. Tumia microphone. Mic yako. Unaitwa James.
Yes.
James, unampenda Yesu?
Yep.
Unamfuata?
Yeah.
Yesu akisema kitu utakataa ama utakubali?
Tafuata vile kwa sababu alikufa msalabani katika dhambi yetu.
Unamfuata kwa sababu alikufa ama unamfuata kwa sababu alitumwa na Mungu?
Alituma na Mungu kwa sababu ngoja.
Asante.
Alituma na Mungu kwa sababu wana dunia alifanya dhambi kama mimi na wewe.
Ehe.
So alikufa msalabani katika dhambi yetu.
Oho, ngoja kidogo James. Yaani sisi tulifanya dhambi sana, Mungu akaona hao wanadamu vile wamefanya dhambi yao imekuwa nyingi, wacha nilete mtoto wangu nimuue kwa ajili ya wanadamu wamefanya dhambi. Hivyo ndo naamini?
Sikia hivi, wacha nikuambie.
Nauliza tu.
Sisi wa binadamu aminiki. Juu ya nini?
Aminiki?
Sikia kwanza nimalize.
Sijakuelewa. Sisi wanadamu
Aminiki.
hatuamini.
Hatuaminiki, hatuaminiki.
Au hatuaminiki. Sisi waaminifu. Si ndio? Unaweza sijakuelewa Kiswahili labda unakusudia nini? Hatuaminiki, sisi waaminifu.
Yeah.
Ahe, endelea.
So vile tuko hivi.
Naam.
Sisi vile tuko hivi hatujaokoka sisi wote.
Kweli.
Na vile tuko hivi watenda dhambi kwa hapa hivi ndani. Na hujui.
Wewe
Wewe unajua sasa maroho ya kila mtu hapa hivi.
Wewe umeokoka?
Yes, nimekuambia nimeokoka.
Umeokoka?
Yes.
Umeokolewa na nini?
Nimeokolewa na damu ya Yesu ambaye alimwagiliwa, alimwaga katika msalabani.
Kwa hivyo saa hizi wewe hauna dhambi.
Sina dhambi kwa sababu nafuata Yesu.
1:8 waraka wa Yohana baba. Wewe, watu wa Lodwar nyinyi mnafaa mshukuru sana. Yaani mko na mtu ambao hana dhambi. Inna lillahi. Hana dhambi. Wewe, twende vitu.
Waraka wa Yohana 1:6.
1:6 baba. Ama ni 8?
Yeye hana dhambi. Waraka wa Yohana 1:6 inasema hivi mwalimu wangu.
Iseme.
Tukisema ya kwamba tuishi, ndio mwalimu wangu, tukisema ya kwamba twashirikiana naye.
Anza 8.
8 nasema tukisema kwamba hatuna dhambi
Ukisema kwamba kama vile wewe unavyosema mimi sina dhambi, Yesu ashachukua. Biblia inakwambia nini?
twajidanganya wenyewe.
Wacha kujidanganya, mpe. Hiyo Biblia ni maneno ya nani? Kwa imani yako.
Sidanganyi mimi mwenyewe.
Biblia kwa imani yako maneno ya nani?
Biblia ni maneno ya Mungu
Ni ya ukweli ama ni ya uongo?
ya ukweli.
Biblia inasema ukisema kwamba hauna dhambi unajifanya nini? Sio mimi. Kwa kama utapinga, pinga andiko. Si mimi nimesema, ni Biblia ndio hiyo. Muonyeshe ajione. Unaniangalia? Mimi si kukuokoa.
Sikuangalii. Nyo naongea.
Sasa ndio hiyo sasa nakwambia, ukisema hauna dhambi ujue wewe unajidanganya, kwa sababu kila mtu ako na dhambi yake na kila mtu atabeba mzigo wake na msalaba wake mwenyewe. Hakuna cha kubebea.